إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها شفاعة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. كلامنا اليوم: كيف بر الوالدين، كيف يكون بر الوالدين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nikijihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunakwenda kuzungumzia vipi inakuwa birrul walidaini, yani kuwatendea wema wazazi wawili. Vile vile bila kusahau kwamba leo hii tuko katika tarehe 8 katika mwezi wa Shaaban, hatukubakisha ila masiku machache, yani baadhi ya wiki kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukaona umuhimu vile vile wa kulizungumzia jambo hili. Huenda tukachuma matendo mengi, huenda tukafanya amal chungu nzima, lakini kuna jambo ambalo kwamba linaporomosha yale matendo yetu, ikiwa jambo lenyewe ni uququl walidaini, kugombana na kuteta na hawa wazazi wawili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yumkin lilmu'min, inawezekana kwa mu'min an yubarra alwalidaihi, akawa ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wake, bituruqin wa ashkalin kathira, kwa njia nyingi tu mno zilizopo za kuwafanyia wema wale wazazi wawili, sawaun fi hayatihima, iwe wazazi wale wako hai, watendea wema na hali ya kuwa wazazi wake wako hai, au hata baada mamatihima, au pia mara nyingine yaweza kuwafanyia wema na hali ya kuwa wazazi hawa tayari wameshaondoka duniani. Ahbabi alkiram, kabla ya kuzitaja zile turuq ambazo kwamba wanazuoni wametupangia, wametueleza ni katika njia ambazo kwamba tunaweza tukawafanyia wema wazazi wetu, ni lazima tukumbuke manzila yao, manzil na sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka wazazi wawili kama hawa. Qarana Allah Subhanahu wa Ta'ala baina at-tauhid wa birri alwalidaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuviweka pamoja na kuambatanisha baina ya tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafanyia wema hawa wazazi wawili.
Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amepitisha Mola wako, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala amepitisha ya kwamba asiabudiwe, msimwabudu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hiyo ni tauhid. Wa bilwalidaini ihsana, na pia wale wazazi wawili muwafanyie ihsani. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka tauhid na birrul walidaini katika usawa mmoja. Ahbabi alkiram, jambo hili ni kubwa mno. Ana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe pamoja naye, qala, anasema sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ayul a'mali ahabbu ila Allahi, ni tendo lipi ambalo kwamba linalopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, ni swala kwa wakati wake. Hili ni jambo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linapendeza mno. Usingoje mpaka wakati wa swala umepita, ukifanya shughuli zako kisha ndo uje utekeleze swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upenda wewe unapomwabudu katika wakati wake. Kumeadhiniwa wakati wa swala umefika, basi wachana na shughuli zako, kwenda umwitikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwito ambao kwamba ulioitwa wa mawasiliano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Abdullah ibn Mas'ud kwa kumwambia as-salatu ala waqtiha, jambo linalopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swala katika wakati wake. Qultu thumma ay, nikamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha jambo lipi? Qal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema thumma birrul walidaini, kisha jambo ambalo kwamba linalofuatilia ni kuwatendea wema wazazi wawili. Jambo hili lina manzila katika Uislamu, ahbabi alkiram. Qultu thumma ay, nikamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama baada ya hayo mawili, kisha jambo lipi ambalo kwamba linalofuatilia? Qala thumma aljihadu fi sabilillah. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kisha ni jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, anasema hadathani bihinna, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanielezea mambo matatu hayo. Wala istazdadtu, na lau kama ningezidisha nimuulize lingine la nne, lazadani, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam angenizidishia. Muttafaqun alayhi, hadithi kama hii ni muttafaqun alayhi. Ahbabi alkiram, birrul walidaini fi hayatihima, kuwafanyia wazazi wawili wema hali ya kuwa wao wako hai. Mara nyingine utahangaika katika dunia hii, na si kila ambaye kwamba anayehangaika katika dunia hii, si kila ambaye kwamba anayepata matatizo katika dunia hii huwa amerogwa, si kila ambaye kwamba anayepata matatizo katika ulimwengu huu huwa mtu huyo hana bahati, bali mara nyingine tunazima mshumaa, tunalaumu giza. Bali wazazi, rejea kwa wazazi wako wawili, waangalie hali yao ni vipi. Jirudie katika nafsi yako, angalia hawa wazee wawili, mawasiliano yako na wao yako vipi. Rudi kwa hawa wazee wawili, angalia muamala baina yako na wao uko vipi, kisha mwisho wake utapata jawabu. Wanazuoni wamekwenda kututajia msururu wa mambo ambayo kwamba mambo haya ukiwafanyia wazazi wawili, basi utakuwa wewe ni miongoni mwa wanaofanyia wema wazazi wao. Ama jambo la kwanza, adduau lahuma, kuwaombea wazazi wako wawili dua. Kuwaombea wazazi wako wawili dua. Hili jambo umelifanya mwisho ilikuwa ni lini? Au umelifanya jambo hili wakati gani? Ni lini umenyanyua mikono yako na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanyia mambo ya kheri hawa wazazi wawili? Ni lini umekwenda kuwaombea wazazi wawili kama hawa dua? Basi wewe fahamu ya kwamba jambo hili ukilitekeleza, Utakuwa umewafanyia wema wazazi wawili. Dua hii unakwenda kuombea wazazi wawili kwa kitu gani? Birrahma, uombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahurumie, uombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie rahma zake. Wal maghfira, uombee wazazi wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie maghfira na msamaha wake. Wal hidaya, uombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze pale ambapo kwamba hawajaongoka, pale ambapo kwamba hawajui ni jambo gani ambalo kwamba ni la usawa, basi ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwaongoza wazazi wako wawili kama hawa. Wasalahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatengezea mambo yao. Watayasiri al-umuri, na pia vile vile ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatengezea, kuwarahisishia mambo yao wazazi wako wawili, isiwe mambo yao ni mazito na wewe mwanao hujawahi hata siku moja kunyanyua mikono yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatilia wepesi wazazi wako kama hawa. Wa husnul khatima, na pia vile vile unatakiwa kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Usikome kuombea wazazi wako wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie mwisho mwema. Wakiondoka duniani waondoke katika hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia matendo ambayo kwamba ni mema ya kuondoka hapa duniani. Waridha Allahi, na pia vile vile uombee radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala alaihima, ziwe juu yao wazazi kama hawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usikome na usiache kuombea wazazi wako dua. Wako hapa duniani, waombee dua. Jambo la pili, as-sadaqatu anhuma, kuwatolea sadaka hawa wazazi wawili. Ni lini umeingia mfukoni mwako ukasema hii mimi natoa sadaka, hii mimi naitoa ni kwa ajili ya wazazi wangu, sadaka hii naitoa malengo ni wazazi wangu wawili wafikiliwe na haya mema ambayo kwamba ninayoyafanya. Waqad yakunu dhalika fi inshai waqfi khairi bismihima, na pia vile vile hilo la kutoa sadaka inaweza kuwa unaeneza katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri, kisa na maana ukiwa na nia malengo na thawabu ziwaendee kwao wao wawili kwa kutumia hata majina yao. Wadhalika kad yakunu bibinai masajid, na hilo pia vile vile inaweza kuwa kwa wewe kutengeza misikiti. Unaweza kuamua mimi maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia hali ninayo, basi mimi nawa ni miongoni mwa ambao kwamba wanakuwa ni wenye kutengeza misikiti, kisa na maana naekania thawabu ziwaendee wazazi wangu wawili. Na ndio maana ukapata baadhi ya watu hata kama hatosimamisha yeye mwenyewe jengo mpaka mwisho, lakini anaposikia kwamba kuna kasoro fulani ambayo kwamba inahitajika sisi Waislamu tuwe ni wenye kuikamilisha ili tuweze kuhudumisha msikiti kama huu, basi wanakuwa miongoni mwa wanaotekeleza sadaka zao katika masala kama haya. Au hufri al-abari, na pia vile vile unaweza kuwa ni mwenye kutoa nia, ukatoa sadaka yako na nia kwamba mimi nachimba kisima hiki, lakini malengo na nia yangu nataka thawabu ziwafikirie wazazi wangu. Ni lini ndugu yangu umetoa hata kama si sadaka kubwa, lakini umechangia katika haya kwa malengo wazazi wako wawili wawe ni miongoni mwa ambao kwamba watakaolipwa kutokana na mema yako. Kisha wanazuoni wanatuambia au tibaati almasahif, au pia vile vile unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wanaochapisha Qur'ani zinasambazwa katika masajid kwa malengo thawabu ziwaendee wazazi wako wawili. Na pia vile vile wanashri lilkhairi, kueneza mambo ya kheri chungu nzima, khairat zozote wewe unafanya ufanye kwa malengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishie thawabu na malipo yake matendo haya wazazi wangu wawili, wala amal, na matendo pia vile vile. Wabidhalika yanalu walidani alujura, Na kutokana na matendo kama haya, basi wale wazazi wako wanakuwa ni wenye kupata malipo almustamira, malipo ambayo kwamba ni ya kuendelea hata baada wafatihima, hata baada ya kuwa wao wameondoka katika dunia hii, wanalipwa hapa duniani, na hata baada ya wao kuondoka hapa duniani, basi wakawa ni wenye kuendelea kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na matendo yako mema kama hayo. Jambo la tatu, anatuambia wanazuoni, atarwihu anhuma, kuwaburudisha wazazi kama hawa, kuwaliwaza wazazi kama hawa, wa taqdimi shay'in min rifahi lahuma, na pia vile vile kuwafanyia jambo au kufanya jambo ambalo kwamba jambo hili litakwenda kuwafariji wazazi kama hawa. Unapofanya mambo kama haya, basi unakuwa umewafanyia wazazi wako maaruf na umewafanyia wazazi wako wema ambao kwamba ni mkubwa sana. Wa in lam yatluba dhalika, hata ikiwa wazazi wako hawajakwambia nifanyie jambo fulani, wewe mwenyewe uone mimi jambo hili nikilifanya litawafariji wazazi wangu, litawaburudisha wazazi wangu, ukawa ni mwenye kuwafanyia wazazi wako kama wale, basi unakuwa miongoni mwa watu ambao kwamba waliowafanyia wema wazazi wao. Kisha wanazuoni wanatuambia almubalaghatu fi tawqiri wal ihtirami, pia vile vile uwe ni mwenye kujibidisha sana katika kuwaonyesha heshima wazazi hawa na kuwaonyesha ihtiram ya hali ya juu, kuwapatia ihtiram wazazi kama hawa na kuwaheshimu. Wa min dhalika, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaonyesha heshima kwa wazazi wawili, takbili raasi, kuwabusu wazazi katika vichwa vyao. Haya nafikiri ni mambo mageni sana, hususan katika asri zetu, katika wakati wetu wa sasa. Hili ni jambo ambalo kwamba ni geni sana, si mimi si wewe, toka tuanguke katika dunia hii hujabusu kichwa cha mzazi wako. Naam, masikitiko makubwa sana. Waliyad, au hata kumshika mkono ukawa ni mwenye kuubusu mkono kama ule. Haya ni mambo ambayo kwamba hatujayafanya. Leo vipi tunawafanyia wazazi wetu wema ikiwa sisi hatuonyeshi ihtiram, hatuonyeshi mapenzi, hatuonyeshi wazazi wetu kwamba sisi tunawaheshimu? Itakuwa vipi tunawafanyia wema kwa njia gani? Kwa hivyo hili ni jambo vile vile miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaonyesha ihtiram kwa wazazi wawili, tahabbuban, kuonyesha mapenzi, watawadhian lahuma, na kuonyesha kwamba unawanyenyekea wazazi wawili kama wale. Kisha wanazuoni wakatuambia madahahuma, kuwasifu wazazi wawili kama hawa, wa dhikru fadlihima, kuwasifu wazazi wawili, na pia vile vile kutaja mema yao wazazi kama hawa. Fa innal walidaini, hakika ya hawa wazazi wawili, qaddama libnihima fi hayatihi alkathir min alafdal, kwani wazazi wawili kama hawa wametenda mengi katika maisha ya kijana wao, maisha ya mtoto wao, maisha ya binti zao, maisha ya wana wao, wamewatangulizia mengi sana katika mambo ambayo kwamba ni ya fadhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutuonyesha anatuambia hamalatuhu ummuhu wahnan, hamalatuhu ummuhu qur'an wa fisaluhu fi amaini anishkur li waliwalidayka ilayya almasir, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuonyesha vipi mamako alihangaika katika kukubeba katika tumbo lake, dhiki chungu nzima. Mama kama huyu hapati raha, mama kama huyu hali chakula tena, alikuwa ni mwenye kula vyakula vitamu, akipenda pilau, masambusa na vyakula ambavyo kwamba vyenye ladha, lakini kwa sababu wewe umetokea ndani ya tumbo Ikawa mama huyu tena amevichukia vyote vyakula vitamu kama hivi. Imekuwa mama huyu tena ni kula udongo, imekuwa mama huyu ni dhiki saa yote, imekuwa mama huyu ni kutapika mara kwa mara. Chochote anachokiweka mdomoni basi hakiwi ni chenye kutua katika tumbo lake, bali mama kama huyu anakuwa ni mwenye kutapika. Kisa na maana wewe uko ndani ya tumbo lake, ni matatizo ambayo kwamba aliyoyapitia mengi. Sasa leo wewe unatakiwa kuonyesha kwamba unatambua dhiki ambazo kwamba walizozipitia, unatambua matatizo ambazo kwamba wazazi wako walizozipitia. Usiku hawalali, kisa na maana tumbo la kuuma. Hawatulizani kazini, mara kwa mara simu zalia, mwanao ni mgonjwa, nataka kumpeleka hospitali. Baba apati nafasi kazini, kisa na maana ni wewe ambaye kwamba mwenye kuhangaisha. Leo umekuwa mkubwa, usitakabar mbele ya wazazi wawili. Kwa hiyo ni lazima uonyeshe zile fadla ambazo kwamba wazazi walikufanyia kwamba wewe unazitambua. Zile fadla ambazo kwamba walizokufanyia, walitumia mali yao, walikupatia nasiha. Wazazi kama hawa walikupatia uongofu pale ambapo kwamba walipoona una mawazo, walijaribu kukaa na wewe chini kukupatia nasaha, walijaribu kukaa na wewe chini kukuliwaza, ili wewe mwanao usiwe ni mwenye kupata matatizo. Leo sasa umekuwa mkubwa, imefika ni wakati wako wa kurudisha wema kwa wazazi kama hawa. Kisha wanawazuoni wanatuambia tafaqudu hajatihima wa qadaiha, kuwaondolea haja zao wazazi kama hawa, na pia vile vile kuzitekeleza zile haja ambazo kwamba lizonazo, kuondolea matatizo na kutekeleza haja zao. Leo mzazi wako yuko nyumbani, umemwacha pengine yuko reserve, yuko shago, sio kama tunavyosema, wewe uko Nairobi. Mwaka umeisha wa kwanza, mwaka umeisha wa pili, mwaka umeisha wa tatu. Kisa na maana mimi niko busy, I'm very busy. Huna time ya kujua mzazi wako ana shida gani. Huna time ya kujua mzazi wako yuala nini. Huna time ya kujua mzazi wako yuhangaishwa na nini. Vipi leo utakuwa ni mwenye kuwafanyia wazazi wako wema kama hawa? Kwa hivyo inatakiwa wewe kuwa ni mwenye kuzifuatilia zile haja zao na ukawa ni mwenye kuwaondolea na kuwasuluhishia matatizo yao ambayo kwamba yanayowakumba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wanazuoni anakwenda kutuambia mushawaratihima fi baadhi al-umuri al-khassa, usiwache kushauriana na wazazi wako katika mambo maalum. Usiwache kushauriana nao wazazi wako katika mambo ambayo kwamba yanahusiana na ijtimai, mambo ambayo kwamba yanahusiana na community, mambo ambayo kwamba wazazi wako wameyapitia. Usiwadharau kwa kuona pengine wameshazeeka, hawana lile ambalo kwamba wanalolijua. Maanake ndo vijana wengi wanaona mtu anapofika katika umri wa ubarobaro, basi huwa anajiona kwamba yeye wajua kila kitu, wala hahitaji hata ushauri kutoka kwa mzazi wake. Lakini haya ni katika marhala ambayo kwamba vijana huwa wanapitia, na ni marhala ambayo kwamba ni ya kiwendawazimu. Kama tunaambiwa kila kijana ana wazimu katika akili yake, basi ni marhala ambayo kwamba yanawasababisha vijana kufanya mambo mengi ambayo kwamba ni ya hatari, mambo mengi ambayo kwamba mwisho wake wanakwenda kuyajutia, hata kama si katika wakati huo, bali watakwenda kuyajutia baadaye katika maisha yao. Sasa wewe unatakiwa kuwa ni mwenye kushauriana na wazazi wako katika mambo, baadhi ya mambo, hususan mambo kama haya yanayohusiana na community. Ikiwa umefika wakati ambao kwamba ni wa kuoa, kuwa ni mwenye kushauriana na wazazi wako. Mimi ninapata binti fulani katika sehemu fulani, huyu binti mwamuona vipi nyinyi kama wazazi wangu? Wale wazazi wako, kwa sababu ni watu ambao kwamba wamekula chumvi, kwa sababu ni watu ambao kwamba wameishi katika dunia hii, hata ulipokuwa hauko watakuwa ni wenye kukupatia ushauri ambao kwamba ni wa kisawasawa.
Watakuongoza katika mwelekeo ni wa kisawasawa. Ima wakwambie binti fulani mashallah, ile familia mashallah, unaona, wakuelekeze na wakusaidie katika jambo hilo. Au mara nyingine wakwambie subiri kwanza kijana wetu, tunafanya research yetu kama wazazi, kisha waingie katika kupekua pekua, wakirudi wanarudi na jawabu ambalo kwamba ni la kisawasawa, jawabu ambalo kwamba liko katika maslahi yako. Na pia vile vile unapokuwa na safari unatakiwa kuwashauri wazazi wako wawili. Sio kwamba wao wanashtukia tu mara fulani, yuko yule alisafiri, amekwenda wapi yuko Mombasa, amekwenda wapi yuko Kisumu, amekwenda wapi yuko Murang'a, amekwenda wapi yuko Western. Huku wajulisha wazazi wako. Maskini ya Mungu pengine akija kwako alikuwa na haja na wewe, kuna jambo fulani anataka mzungumze, taarifa ambayo kwamba anaipata ima kutoka kwa mke wako au kutoka kwa majirani au kutoka kwa fulani au kwa marafiki zako, ni kwamba fulani alisafiri. Yeye anakuwa ni mtu wa mwisho kujua. Masikitiko makubwa sana. Kwa hivyo ni lazima tujibidishe katika kushauriana na wazazi wetu katika baadhi ya mambo ambayo kwamba yanahitajika sisi kushauriana nao. Au pia vile vile ikiwa wewe umetaka kuhama katika sehemu fulani, unahamia sehemu fulani, wazazi wako wako hai, washirikishe katika hili jambo. Mimi leo natoka Kayole, nenda sehemu gani? Nenda Dandora. Dandora mkuona vipi? Au kuko vipi? Ni kitu fulani ambacho kwamba kimenisababisha mimi kufika katika hali hii. Kisha wao watakuja na fikra zao na watakuwa ni wenye kusuluhisha mambo kama haya mkishirikiana pamoja na wao. Ila kuna mambo na kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba hayataki mushawara. Ni mambo gani? Ni masala ambayo kwamba hukumu yake imekuja moja kwa moja katika dini. Haya ni mambo ambayo kwamba hayataki mushawara. Haya ni mambo ambayo kwamba hayataki mushawara. Imefika wakati wa swala, wewe tena uende ukae chini umuulize mzazi, waona vipi, nikaswali nisiswali? Hapa sasa itakuwa umeingia katika sehemu nyingine. Hii ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kufanya ni kuwapatia taarifa, sasa naelekea msikitini, message imefika. Kwa hiyo wanazuoni wametuambia tusiwe ni wenye kupuuza jambo hili la kushauriana na wazazi wetu katika masala kama haya. Husnul istima'i ilayhima, kuwa ni wasikilizaji wazuri tunapozungumza na wazazi wetu, hususan wanapozungumza, na mara nyingine wamefikiria katika hali ambayo kwamba maneno hayatoki kwa haraka, wanazungumza kwa dhiki. Sasa wewe usichoke, usione ni dhiki, kwani wao walikusikiliza wakati wewe hujui kujiexpress, hujui kusema ni kichwa cha kuuma, hujui kusema ni homa ulionayo. Ukiwa na njaa walia, ukiwa umeshiba walia, lakini wao walikusikiliza na wakaweza kukufahamu. Kwa hivyo na wewe cheza dauri yako kuwasikiliza wazazi wawili. Kisha ikiwa ni jambo ambalo kwamba ni la kuwafikiana nalo, ikawa ni jambo ambalo kwamba unawaonyesha katika ishara, imma kwa maneno kwamba hili jambo ni sawa kabisa, kuwaitikia, ukawaridhisha, ukawafurahisha, ukaonyesha kwamba maoni yenyu na mawazo yenyu pia vile vile yana thamani kwangu mimi kama mtoto wenyu. Kisha tukenda kwa haraka, wanatuambia wanazuoni tusikomeze al-ittisali bihima in kana ziyarati qalila. Ikiwa uko mahala mbali na wazazi wako, basi usiache kuwasiliana nao, hata kama ni kwa simu, usiwache kuwasiliana nao. Kuna mtu yasafiri, mtume yeye. Ukiwaona wazazi wangu waambie kadha wa kadha, wapigie simu mara kwa mara. Bali tunaishi, mtu aweza kumaliza hata mwezi mzima hajawasiliana na mzazi wake katika simu. Kisa na maana yeye ako busy sana, kuna shughuli mingi sana, amesahau kwamba yeye aliwashughulisha wazazi kama hawa. Kwa hivyo wanazuoni wanatuambia tusiwache kuwa ni wenye kuwasiliana na wazazi wawili kama hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ittisali yudhahiru shay'a min alwuddi walihtirami walihtimami, kule kuwasiliana kwa mara na mara kunadhihirisha mapenzi na kunadhihirisha kwamba wewe umefungamana na majukumu yako.
Mara yote kuwa ni mwenye kuwasiliana na wao. Kwa hiyo tukimalizia, wanatuambia wanawazuoni, ijabatu nidaihima duna tarah, pia vile vile tuwe ni wenye kuitikia mito ya wazazi kama hawa. Waqad raa ba'dha alulama, baadhi ya ulama wanawazuoni wamekwenda kuona an yakhruja alinsanu, awe ni mwenye kutoka mtu min salatihi, katika swala yake, idha kana yusalli nafila, ikiwa mtu kama huyu yaswali swala ya sunna, amekuja mzazi wako anakuwa ni mwenye kukubishia au yuwa ni mwenye kukuita, basi baadhi ya wanawazuoni wameona kwamba wewe unatakiwa kuivunja swala ya sunna ili uwajibu wale wazazi wawili. Angalia jambo kama hili lilivyo na uzito. Kisha pia ahbabi alkiram, kuna baadhi ya mambo tutataja mambo matatu kwa wepesi na kwa haraka. Haya ni mambo ambayo kwamba yanafungamana na wewe kuwafanyia wema wazazi baada ya kuwa wao wameondoka katika dunia kama hii. Tayari wazazi kama hawa wameshakufa, ikawa wewe utawafanyia mambo kama haya. La kwanza, irsalu da'wati ilaihima, kuwatumia dua zako wazazi kama hawa, walistighfari lahuma, na pia vile vile kuwatumia maghfira mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuwasamehe. Fahuwa min al-amali as-salih alladhi yastamiru lilwalidaini ba'da wafatihima, kwani hilo ni jambo la kheri ambalo kwamba linaloendelea hata baada ya watu kuwa wameondoka hapa duniani. Dua. Haithu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na katika hadithi mashuhuri Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathi, anapokufa mwanadamu mambo matatu, mambo yake yote ukatika, yakawa ni yenye kukoma, hayaendelei tena isipokuwa mambo matatu. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallama alilmu yantafau bihi, akataja sadaqatul jariya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo la tatu akasema, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye kwamba atakayekuwa akiwaombea dua wazazi kama hawa. Kwa hivyo ahbabi alkiram, mzazi anapoondoka duniani anahitajia dua zako kama mwanawe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu na awe ni mwenye kumsamehe kutokana na dua zako. Jambo lingine, sulatul asdiqa, sulatu asdiqail walidaini, kuunga wale marafiki za wazazi wako, wale ambao kwamba walikuwa ni marafiki za wazazi wako, basi wewe baada ya kuondoka kwao ukawa ni mwenye kuwaunga na pia vile vile kuonyesha ihtiram wa marafiki kama hawa. Radhiallahu.